Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Esma Platnumz,
Dada wa Simba.
dada wa Simba bwana, naye ameweza kutoa tamko hili, lakini amezunguka fulani hivi, yani amezunguka mbuyu, lakini wanyama wataalamu wa mambo tukaweza kujua hapa huyu anachozungumzia ni wifi yake mpendwa Wema Sepetu.
Sawa. Nani? Wema Sepetu.
Wanampenda sana yule binti.
Hana makuu. Walikona kanalia yani kakasema da wifi analia jamani.
Inawezekana hata Diamond alilia,
Yule. Kisha yani jua sasa hivi Diamond ni jeshi, komando, mgambo, polisi, field force. Yani yeye yani kama Harmonize ni jeshi, Diamond sasa ni general, yani ya wote wale tukiunganisha ukipata kimoja hapo pale kama kuna mtu anaitwa muunganiko wale majina yote jeshi, polisi na nani ndio Mondi. Alilie amlilie Wema Sepetu. Sasa kama Wema kanalia na aanze kulia. Hawezi Mondi bana, hawezi. Yuko busy anawaza mapesa tu asema bilioni nini kuwekeza mamuziki yake. Kwa sababu Wema muda mrefu sana toka 2014 wameachana sasa hivi miaka 8. Parefu miaka 8.
lakini hawezi akagusa kuona ex wake analia.
Kwamba guswe afu aliyesababisha aliye ni chawa wake. Just imagine sasa. Nani mwenye nguvu mpaka sasa hivi? Aristote alikuja kwenye malozilozi akaanza kusifia. Diamond peke yake ndo Tanzania number 1. Nilikuwa nasema kawaida tu. Alafu ukiangalia sababu zile Diamond labda zakachukulia kama mimi ninavyoichukulia, ameambiwa na gari. Sasa kaambiwa na gari dadangu naye kalia ni Wema anayesikiza na hasira za karibu. Ila fresh tu kwa sababu unajua wanawake ndio hivyo. Alafu naambia Salamu sikili iko pale, naambia unajua madada kidogo tukigusa tu hata kidogo, wewe kumketa Zari kitu kidogo umemwambia hivi na hivi akaanza kulia. Ah kweli, wanawake bwana hai kulia kweli. Inapigwa chini wewe, imeisha hiyo. Kwa ila wakina Esma nani ambao ni wanawake wenzake wanaguswa. Unajua wanawake Mungu ana mioyo ya huruma sana. Mioyo ya huruma sana.
Esma bwana ameweza kuposti hapo video kwanza akiwa anakata mauno kweli kweli kama vile ila Esma, kumbe wewe ulipo au ni mwili mkubwa eti?
Pia linazunguka laini hilo.
Lakini wewe ulipo alafu laini.
Tofauti na kina dadangu Hamisa.
Msizo akiona hivi lazima achanganyikiwe.
Hapo sasa hivi yeyote ambaye anamuona sasa hivi yani kafanya makusudi, kafanya
Jamani, hebu tuangalie hiyo video hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba Esma akaja akasemaje? Watasema nimefilisika, wacha nicheze kwaitomie Januari bye bye.
Kwamba msee na mimi nikaambiwa nimefilisika kama nilivyoambiwa dada yangu
Nimefilisika kama alivyoambiwa dada yangu, wifi yangu.
mambo yakaja kuwa ya moto zaidi. Mambo yakaja kusema, wakasema he, na wewe asema umeshaishiwa, wewe una hela, ulikuwa unamtegemea kakako. Huyo ni Aristote atakayesema hivyo. Lakini acha nasema acha nijichezee tu kamziki ni enjoy. Tali anayakata maono kweli. Mmeamua kazi juu ya kazi.
Anasema wasije wakasema nimefilisika kama alivyosema kwa Wema Sepetu.
Nimeishiwa. Kwa Wema Sepetu. Watu waja wachelewi. Esma hivi haisomi, hana pesa Aristote. Simu haziiti, akaunti imenuna, hana kila kitu. Kazi siku hizi anatupiga mpaka vizinga sisi. Anakuwa tu amenichekia hata 10,000 basi ya kula leo. Ninunulie luku, ninunulie umeme umekata kabisa. Siku ya tatu niko giza. Maisha hayo ndio ya mastaa. Piskesha kusema hivyo, wanamsumbuaga sana hawa wasichana, hawa kina Esma, kina nani, kina Hamisa, yani wengi sana kina Batuli wanamsumbua sana. Tumia pesa tena ni wewe umeme wa buku saa 8 usiku. PSK. Hatari sana.
Inawezekana ikawa kweli.
Labda lakini PSK msiwe kumwamini katika mambo yake yani. Ndio maana hata watu wasema kwamba hivi Wema aliwezaje kudate na huyu mwamba ambaye hatumuelewi, yani yeye anaweza kaandika kitu. Anaweza akaamua tu kaposti. Hao ndio orodha ya wanawake mwisho kutembea nao mimi, mastaa wa Tanzania mpaka leo hiyo wananisumbua. Akaanza Wema Sepetu.
Yeye nilikaa naye hivi na hivi Esma.
Tulionetaka together hiyo.
Esma nilikaa naye hivi lakini anapenda pesa sana. Nikabidi nani? Nasema kweli hivi kweli. Lakini huwezi jua ndugu yangu, ya dunia ni mengi sana.
Huyu hapa anasema kwamba nini sasa unatuonyesha makalio yamekauka kama kaukau. Jamani.
Like serious?
Sasa kwamba tena kaukau za mihogo. Hao ni wadada wanaojua kuzungusha viuno na viuno vinavyozunguka wanavijua.
Kwamba imekauka. Wanajikubali. Lakini mbona kama ni mwana wewe
Wewe mwanaume mwenye tamaa nyingi.
hamna, ni mwana kama yani nikiangalia video za Hamisa na huyu, unaona pia kwamba huyu hapa kidogo ngome inacheza, ina shake before use, inatembea kabisa.
Je, huyu ni Amuna Love?
Na alafu ndo waje. Na alafu waga anacheza yule, lakini hapo kidogo inatikisika. Na alafu ananyonga laini, lakini kwenye kutikisika wewe kidogo hapo kamshinda shinda. Yaani kule kutikisika kwa chini, achana kiunoni humu kunyonga katika. Ile kutikisika kama anatikisa kibuyu cha pombe.
Huyu hapa sasa kwamba umenikumbusha kaukau za shule. Kwa sababu kwamba mbona alafu aibu naona mimi. Kwa sababu kwamba na mama mtu mzima huyo asijisahau. Mwingine sasa kwamba ndo maana ukai kwenye ndoa, kumbe kiuno ni kigumu hivi. Watu mwanangu
Umemkataa. Unakuta kajiaminia sasa hapo hadi akaposti.
mpaka kaposta na nakuta rekodi ndefu.
Ya, amekuta hata tofauti tofauti, asema da, namna hii, namna hii aka ndo nimecheza sana. Wewe nikaposti aka.
Sasa kwamba kiuno kigumu kama kesi ya Sabaya. Kwa sasa kwamba ndoa sio kiuno wala sio kukatika. Anasema sasa wewe peleka kiuno alafu adabu huna, ndo utajua ndoa ni kiuno au nidhamu.
Okay?
Acha kabisa wadada hao.
Kweli. Wataalamu kwamba usijifanye eti sio kiuno wala ukatika.
Sema ndoa sio kiuno wala kukatika, lakini ni moja kati ya manyamanyama yanayojaza kwenye ndoa.
Lakini hiyo inakuwa haina nguvu sana kwa sababu ukienda na mashepu yako halafu hauna nidhamu, ukipika chakula kinaungua, ukiamua umeunguza chakula. Kwa hiyo si ungekuja kupika wewe mwenyewe kama unaona mimi naunguza. Hapo sasa wapi na wapi? Hapo nidhamu ndio tunayoongelea kama hiyo. Je, utaweza kuvumilia? Nivumilie tu kwa sababu ana nyama huyu? Uishi nao tuseme tu uchukue tu poa kwamba fresh tu kwa sababu mwanamke wangu ana nyama, acha tu nivumilie. Wewe kama unaona mimi naunguza chakula unakuja kupika mwenyewe.
Lakini kuna mtu mmoja hivi Mswahili mmoja ishawahi kusema kwamba watu wengi wanaumia kwenye mahusiano na wamekaa kwenye ndoa kisa wauo, yani kwamba wanaumia katika mahusiano yao kisa wauo.
Uzuri wa mwanamke na shape. Wapo wengi anavumilia ile sifa za watu, mwanangu uliokoa.
Kwamba anateseka kwenye maisha yake kumbe kisa wauo.
Mwanangu uliokoa kwa sababu ya mwanamke uzuri wake ni unaona kabisa hapa tu kila kitu. Mwanangu uliokoa bonge la manzi aise.
Lakini acha mwanangu.
Mwanamke mzuri huyu mwanangu. Sema mwanangu ulipata kwa hiyo unasema acha nivumilie tu. Sasa kabla ni nini nisaidie kudeki hapo. Ukimaliza, hapo unamwaga maji, mwanamke anakufokea. Jamani mimi siwezi. Mungu nisamee. Siwezi kuwa na mwanamke wa hivyo. Tunaachana, tunaomba bana mama, una kwenu na mimi na kwetu, kila mtu rudi kwao. Tuone tunaanzia wapi ya maisha.
Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.